Hujambo na karibu katika Dunia Duara, ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023. Tuangazie yale yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Zaituni Hussein. Kwa kwanza na habari za kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuwawezesha vijana kimafunzo na mtaji ili kuwapa uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za kujiletea maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Akijibu maswali ya papo kwa papo kutoka kwa wabunge, Waziri Mkuu Majaliwa amesema awali serikali ilitenga shilingi bilioni 1, lakini kutokana na idadi ya wahitaji iliongeza shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuwawezesha vijana kupata ujuzi na kisha kupewa mitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amesema kwa miaka 7 haujatengewa fedha. Lakini katika kipindi hiki hiki tulishatenga fedha zaidi ya bilioni 1. Kumbukumbu zangu nilizonazo ofisini zinaonyesha mwaka 2017 tulitenga bilioni 1. Hazitoshi kwa mahitaji ya vijana nchini. Tukaongeza tena bilioni 8. Tukawa na bilioni 1.8 na tushaanza kuzitoa.
Pia amesema serikali itaendelea kuzihamasisha halmashauri kuendelea kutenga 10% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya vijana, kuhamasisha vijana kote nchini kuunda vikundi na kuwa na maeneo maalum ya kufanyia shughuli zao ili kuwezesha kufikiwa na taasisi za fedha pamoja na serikali na kupatiwa ujuzi na mikopo kwa ajili ya kufanikisha shughuli hizo.
Na vigezo, kukidhi vigezo ni moja, kwanza ufahamike na ofisi ya halmashauri. Uko wapi, unafanya nini, ili unapopata ile fedha basi ofisi ya halmashauri ambayo inaratibu vijana iwe inafahamu huyu kijana yuko wapi. Na kwa kuwa sehemu kubwa inaweza kuwa ni mikopo au support, lakini tujue kwamba kama ni mkopo unaweza kurejesha. Sasa nini kinafanyika? Kwanza tumeunda mfuko maalum, huo mfuko ambao tumeunda na tunao mwongozo wa kuendesha mfuko huo. Na mfuko huu mbali ya serikali, lakini pia huwa tunatoa fursa kwa wadau kuuchangia.
Na kuhusu upotevu wa fedha na matumizi mabaya ya fedha za miradi zinazopelekwa kwenye halmashauri, Waziri Mkuu amesema serikali imeunda kitengo cha kufuatilia miradi hiyo ili kubaini ubadhilifu na hatua kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali imedhamiria kuendeleza sekta ya utalii na kuiongezea thamani na ubora kwa kutumia mikakati tofauti ikiwemo kuongeza vivutio. Ameyasema hayo wakati akifungua maonyesho ya utalii na uwekezaji Zanzibar yatakayoshirikisha zaidi ya washiriki 200 kutoka mataifa mbalimbali. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Hakuna tukio au viashiria vyovyote vya kutishia usalama wa wageni na wenyeji. Kwa wale wote ambao wameshapanga kutembelea nchi yetu, tunawakaribisha, na wale ambao bado hawajafanya maamuzi ya wapi watembelee, basi na washauri wachague Zanzibar iwe ni sehemu ya mapumziko kwa msimu huu. Serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziko imara kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na yenye amani kwa wenyeji na wageni wote wanaoitembelea.
Sipigi kumbuhani mambwe sendi manga na njiwa. Asante.
Wageni wakija tunawadhabiti. Picha za zinachora vizuri tu.
Asante sana, asante sana.
Lakini changamoto inakuja kwenye mtaji na vifaa, kwa sababu muda mwingine unapata demand kubwa, lakini huwezi kupeleka bidhaa kwa sababu huna mashine kubwa, huna production. Na pia nimefanikiwa kuajiri watu katika production, mauzo pia na marketing. Katika production na watu watatu, na watu wawili kwenye marketing na kwenye sales wawili.
Karne ya 7 na ya 8, na katika eneo hili viligunduliwa vitu tofauti ikiwemo sarafu ambayo ilikuwa ikitumika China, kuna magudulia na vitu vingine pamoja na shanga kutoka maeneo tofauti. Katika eneo hili sasa hivi tuna makumbusho ya eneo State Museum, ambapo wageni wakifika katika maeneo haya wataona vitu tofauti.
Mara nyingine serikali imeshindwa kuwasilisha bungeni muswada wa bima ya afya kwa wote kutokana na kutokamilika kwa baadhi ya mambo katika utekelezaji wa muswada huo. Glory Mbwilo na taarifa zaidi.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameliambia Bunge kuwa muswada huo ambao ulikuwa ujadiliwe bungeni Alhamisi na Ijumaa ya Februari 9 na 10 umerudishwa kwenye kamati kwa ajili ya kujadiliwa zaidi na kisha utapelekwa bungeni katika mikutano inayofuata. Dr. Tulia amesema muswada wa bima ya afya kwa wote umesogezwa mbele mpaka wakati mwingine, ambapo kwa sasa majadiliano yanaendelea kwenye kamati hasa kwenye eneo la bajeti na utekelezaji wa muswada huo. Hii ikiwa ni mara ya pili muswada huo kukwama tangu usomwe kwa mara ya kwanza.
Kama mnavyofahamu, mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote wa mwaka 2022 ulipangwa kuingia bungeni kwa maana ya bunge hili kwa hatua zake zote katika mkutano wetu huu wa 10. Hata hivyo, bado majadiliano katika ngazi ya kamati yanaendelea kwa lengo la kuboresha zaidi, hasa katika eneo la mambo yanayohusu bajeti ama mambo ya kifedha. Mheshimiwa wabunge, kwa kusema hivyo, mswada huu wa bima ya afya kwa wote wa mwaka 2022 utawasilishwa wakati mwingine kamati itakapokuwa imeshakamilisha kujadiliana na serikali kwenye mambo ya kifedha.
Aidha, Spika Dr. Tulia ameonya kuhusu kuongezeka kwa wabunge wanaotunukiwa shahada za heshima za udaktari wa falsafa zinazotolewa na vyuo mbalimbali hasa vya nje, kwamba kusipokuwepo na utaratibu wa kupima ubora wa shahada hizo, taifa litaingia kwenye mgogoro utakaovuruga mfumo mzima wa elimu.
Fika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza, na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Mtoto wako umempeleka shule ili asome, atie bidii. Leo wewe kama mzazi unalipa pesa ili upewe degree ya heshima. Unampa mfano gani yule kijana aliyeko shule unayemkazania kusoma?
Pia Spika Tulia ameamuru kufutwa kwa kauli ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kwa kumwambia mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwamba akajadili mambo mengine kuhusu uganga, ila kuhusu uchumi yeye ni msomi, ya kwamba maneno hayo hayana staha.
Bunge, kanuni zetu hasa masharti yaliyowekwa chini ya kanuni ya 71 yanataka bungeni tutumie lugha ya staha. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwigulu, ni dhahiri ukiisoma, kwa sababu hapa nimechukua kwa kifupi, ukisoma ule mchango wake, na sisi wabunge huwa tunafanya hivyo, na nasema hapa kwa kirefu ili tuelewane vizuri. Sisi wabunge pia wakati mwingine tukiwa tunachangia, hatuchangii hoja, tunaenda kushughulika na mtu binafsi. Kwa hivyo na yeye waziri ama naibu waziri anaposimama kujibu hoja analazimika kwenda kwa mtu mmoja badala hoja alizozisema. Kwa hiyo pande zote mbili, kwa mwongozo huu nitakaotoa leo, kila upande ufanye yale unaoyapasa kulingana na kanuni zetu. Waheshimiwa wabunge, tuchangie hoja badala ya kuchangia kuhusu mtu, lakini pia waheshimiwa mawaziri wajibu hoja badala ya kujibu mtu, kwa sababu lengo ni dhahiri la Mheshimiwa Mwigulu alikuwa akimjibu Mheshimiwa Mpina, lakini kwa sababu alieleza maelezo marefu hapo katikati, baadaye ndo akaja kusema hii sentensi ikaonekana kana kwamba inalihusu bunge zima.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amebainisha kuwa serikali ya awamu ya sita imetoa fedha kwa ajili ya kununua magari ya kubebea wagonjwa 727 yatakayosaidia kurahisisha huduma za rufaa nchini.
Tupate taarifa kamili.
Akijibu swali la mbunge Stella Manyanya bungeni, Dr. Mollel amesema magari hayo yatasambazwa nchi nzima ili kusaidia kuwakimbiza wagonjwa kwenye hospitali mbalimbali kwa ajili ya matibabu.
Moja, kwanza ieleweke kwamba hospitali ya kanda ni hospitali ambayo sasa ndio inaenda kufikisha miaka 2 toka izinduliwe na makamu wa rais. Na kwa kibali cha mwaka huu tumepeleka kuomba kuajiri watumishi 111, lakini kwa sasa wako watumishi 166. Lakini pia amezungumzia swala la ambulance. Hospitali hii ya kwenu katika ambulance 727 ambazo rais wetu ametoa fedha kwa ajili ya kununua, ambulance iko kwa ajili ya hospitali hii ya kwenu. Lakini umezungumzia swala la mochari mengine bilioni 4.4 ambazo ninazungumzia hapa, tayari manunuzi yameanza kufanyika kwa ajili ya ujenzi wa mochari, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi, ujenzi, kumaliziaji wa maabara, lakini umaliziaji wa jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hospitali yenu itaenda kukua ni nzuri, na unajua we mwenyewe kwamba ni katika hospitali zote za kanda nchi hii, hospitali hiyo ndio ina majengo mazuri kuliko hospitali yoyote.
Aidha, amesema katika kuboresha hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini, tayari serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 4.4 zitakazosaidia kujenga majengo ya nyumba za wafanyakazi, ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti, umaliziaji wa maabara na umaliziaji wa jengo la mama na mtoto.
Vyuo vikuu vimeaswa kuandaa mitaala yenye mrengo wa teknolojia na ugunduzi ili kuendana na kasi ya maendeleo kama ilivyo katika mataifa kama Japan. Tuungane naye John Maganga kwa undani wa taarifa hii.
Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Dr. Francis Michael alipohudhuria kongamano la ubunifu Tanzania na Japan lililoandaliwa na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Japan JICA kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Michael amesema kipindi hiki ndiyo Tanzania inahitaji teknolojia kuliko nyakati nyingine yoyote.
Wizara kama wizara tumelibeba hili kwa sababu wizara tuna idara nzima ambayo inajishughulisha na masuala ya TEHAMA pamoja na masuala ya ubunifu. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kwa maana ya serikali na yenyewe inazingatia sana masuala ya TEHAMA katika kujenga ubunifu wa Watanzania. Na ndio maana tunasisitiza sana kama wizara katika mitaala ambayo inaandikwa na mitaala ya vyuo vikuu, mitaala kuanzia shule za awali, masuala ya TEHAMA yanatakiwa yaanze kufundishwa kutoka shule ya msingi na mpaka vyuo vikuu, na vyuo vikuu ni lazima vije na program ya kuwa na mitaala ya program za TEHAMA ambazo zinatakiwa ziendane na maendeleo ya TEHAMA ya duniani.
Kwa upande wake, balozi wa Japan amesema taasisi za kitaaluma ndio nyenzo muhimu kufikia maendeleo ya kibunifu na kiteknolojia kwa nchi husika.
In the digitalized society, we
Naunga mkono kwa 100% kwamba ubunifu ni nyenzo kuu kufikia maendeleo ya nchi, hasa katika jamii ya kidijitali. Tumekuwa tukiwezesha hasa vijana katika kupata maarifa ya sayansi na teknolojia ambako maendeleo ya kiuchumi yanaletwa. Nadhani hii ndiyo eneo maalum hasa la Japani na Tanzania kushirikiana. Wajibu wa taasisi za kitaaluma ndio ufunguo kuelekea mafanikio na maendeleo katika ubunifu. Utafiti kwenye sayansi na teknolojia kwenye maeneo ya kitaaluma inasaidia kuleta mafanikio ya taifa.
provide solid foundation for the country's development.
Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema kimeshirikiana na Japan kwa malengo ya kufikia maendeleo ya kiteknolojia kama ilivyo kwa Japan.
Ni sehemu ya uanzishwaji wa programu ya mafunzo yatakayowezesha nchi ya Tanzania kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujifunza kwanza kutoka Japani na uzoefu wao. Japani ina sifa ya pekee hapa duniani kama nchi ambayo imeendelea na kufikia viwango vya daraja la kwanza vya maendeleo bila kuiga na kufuata mbinu walizotumia watu wa Magharibi, na vile vile wameweza kuendelea bila kupoteza utamaduni wao. Na sisi Tanzania tungependa kufikia maendeleo yetu bila kupoteza utamaduni wetu, na katika mazingira yetu tunadhani tunaweza kujifunza kutoka Japani. Lakini suala la pili, Japani imepiga hatua kubwa sana katika teknolojia, hususani TEHAMA. Nadhani unaweza ukasema kama Waingereza walivyoongoza ile Industrial Revolution mechanical, wa Japani ndio wameongoza electronic Industrial Revolution.
Wamepiga hatua sana. Lengo letu ni kushirikiana nao katika masuala ya ubunifu na matumizi ya TEHAMA. Hayo ndiyo malengo makuu ambayo tunalenga kuyafikia.
JICA imejenga uhusiano na Tanzania kwa muda mrefu, ikiwemo kushiriki katika baadhi ya miradi mikubwa kama ujenzi wa madaraja kama daraja la Selander, daraja la Mfugale, na kwa sasa JICA imelenga kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika nyanja ya kitaaluma. John Maganga, Mlimani TV.
Na taarifa hiyo ya John Maganga inatupeleka mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za kimataifa. Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Idadi ya vifo baada ya tetemeko la ardhi kati ya Uturuki na Syria imeripotiwa kufikia zaidi ya watu 16,000 huku watu 62,637 wakijeruhiwa. Tupate taarifa zaidi.
Seismologists say Monday's magnitude 7.8 earthquake that hit Turkey and Syria is probably going to be one of the deadliest this decade. Only two others from 2013 to 2022 were of the same magnitude. Compared to the 6.2 quake that hit Italy in 2016 and killed some 300 people, the Turkey-Syria earthquake released 250 times as much energy, according to one expert. So why was it so bad? The epicenter of the quake was in the Turkish province of Gaziantep and at the relatively shallow depth of about 11 miles on the East Anatolian Fault. It then radiated towards the northeast, bringing devastation to central Turkey and Syria. The severity was due to the fact that the East Anatolian Fault is a strike-slip fault. In those, solid rock plates are pushing up against each other across a vertical fault line, building stress until one slips in a horizontal motion, which releases a tremendous amount of strain. That, in turn, can trigger an earthquake. The San Andreas Fault in California is one of the world's most famous strike-slip faults. In Monday's quake, there was a more than 62-mile rupture between the Anatolian and Arabian plates. 11 minutes after the initial quake, the region was hit by a 6.7 magnitude aftershock. A 7.5 magnitude quake came hours later, followed by another spasm in the afternoon. Experts say activity is spreading to neighboring faults, and seismicity may continue for a while. Monday's quake already has the highest death toll in Turkey since 1999. That year, a tremor of similar magnitude struck a region near Istanbul and killed more than 17,000 people.
Na habari hizo za kimataifa zinatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Zaituni Hussein kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official, lakini kupitia YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM.